Banono, niko kwenye redio.
Kusa.
Nimekuweka loud mme wangu.
Kusa.
Hello.
Ni aje man?
Ah, poa, uko poa?
Niko poa, ndugu yako hapa Know the Future.
Ah, niambie mkuu.
Unaendeleaje kaka?
Safi, naulizia chombo kumbe mmekidaka.
Nilikuwa nawaza kupigia kabla.
Kweli?
Sema ni kama umenipigia. Yaani hapa nilipo nipo kwenye chatting yako yani.
Itakuwa Manono ananiwaza ndio maana tunawazana mimi na mke wangu.
Basi tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Ah, niambie.
Si tuko salama bana, maendeleo yako?
Bwana, maendeleo yangu ni salama. Mbona angalia chat zetu, unajua tumeachana?
Hapana, hapana. Nyie hamwezi kuachana. Nyie si mpaka milele.
Asita.
Tunawaza tu kama mashabiki tunaweza ukamtumia tena Mama Nono kama video vixen kwenye kazi nyingine ukiacha I Wish ambayo ilikuwa kama maalumu kwake.
Huyo Manono simtumii kama video vixen, inakuwa inatokea tu kwenye uhalisia ya vitu ambavyo tunavifanya.
Okay.
Kwa hiyo kama ikitokea tena Manono najua yupo kwa ajili yangu, na hata kama ni kitu chake pia mimi nipo kwa ajili yake. Kwa hiyo kama itahitajika itokee basi itatokea.
Inasemekana kama alinuna kama wiki mbili hivi baada ya kushuti ile we wa sasa na yule bidada na nywele za pinki hivi.
Aha, Manono mpango wa hata yule mwenyewe nilikuwa nakushuti naye alikuwa anasubiri ofisini kwa Manono. Simuone na kushuti muulize, alikuwa ofisini kwake pale nikampitia hapo.
Yeah.
Nikaenda kushuti kwa hiyo nakuwa najua kila kitu. Afu Manono ashavuka huko.
Noma. Sawa bwana, sisi tunashukuru, ngoja tumalizie afu tutakurudia.
Haina noma.
Haya.